Wenyau. Uko tu hapa uelewi yani, uko tu hapa uelewi yani, uelewi. Unacheza tu mziki.
Baba, mimi hapa na fly. Eh.
Umesahau kwamba leo ni siku ya weekend, inabidi ujisomee, uende tuition.
Baba,
Uko hapa nasikiza mziki Kauga.
Baba, nikupe pole mwenzako, najua Kiingereza, najua Kiswahili, najua mathematics. Mwenzako Kiswahili tena akinishindi. Akinishindi Kiswahili. Kiswahili ndo nimewakalisha watu mimi. Na kuapia baba, nikupe pole. Kwanza kaa chini unipe maswali hapo nikuoneshe.
Mbwa wewe, haya nipe pole. Ah, pole mwanangu Kauga, tena nipe pole. Haya.
Mpaka unachanganyikiwa.
Niambie.
Mimi najua Kiswahili wewe.
Ah, wewe wapi? Unaweza Kiswahili wewe?
Ndio.
Nataka nikupe maswali.
Nipe.
Na ukiweza kila siku nakuwa nakupa hela ya kwenda shule.
Nipe.
Nataka nikupe maswali. Ukiweza kuyaweza hayo maswali. Yaani ukidadavua dadavua, dadavua, dadavua. Baadhi ya hayo maswali, utakuwa kila siku ukienda shule, unapata 500 ya shule.
We niulize, niulize.
Ehe. Popo mbili zavuka mto.
Waache wapai angani hao wadudu.
Haba na haba hujaza kibaba.
Waambie wamjaze babu yao, mimi sitaki hata kujazwa. Jazwa labda Pepsi.
Huku na huku tufinye mchawi.
Huyo labda atakopo mganga anawatanguliza wachawi wakalinde moshi.
Kipara cha babu chafuka moshi.
Huyo atakuwa labda umpakeze sabuni umnyoe na kipara.
Mungu wangu, Kunduchi sina kazi hapa. Yaani sina mtoto kabisa na kuapia. Haki ya Mungu vile sina mtoto. Haya, cha mwisho. Cha mwisho.
Eh?
Vua nguo nikupe utamu.
Eh, baba hadi mimi eh.
Pumbavu, ni kitendawili hicho. Kamata chini, kamata chini nikuweke.
Eh, baba hadi hicho kitendawili.
Pumbavu, nikuweke fimbo. Toka. Yaani mtoto jamani, wazee tuwajadili. Mimi sina mtoto hapa.